Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rubyna binti Salum. Huyu ni aliyekuwa mke halali kabisa wa ndoa, mke halali kabisa wa ndoa wa Haji Manara. Ameweza kuposti hapa malalamiko akidai kwamba Haji Manara hahudumii mtoto wake. Miaka miwili imepita, Haji Manara hajatuma hata mia, hata tu kwenda kumwona mtoto wake haijawahi kutokea. Miaka miwili imepita, kitu ambacho Rubyna amelalamika kweli kweli, ambako amekuja na kuposti picha alafu na kusema kwamba mkijua kuposti basi mjue na huduma. So inavyo, hebu acha nikaona hapa Haji Manara itakuwa ameposti nini? Kwa sababu Rubyna anasema mkijua kuposti basi mjue na kutoa huduma. Wacha tuone hapa, wacha tuone hapa. Of course jamaa akamposti mwanae ambaye ni Ghalibu na kusema kwamba happy birthday mwanangu na kiziwanda changu ambaye inshallah Mungu akijalia mwaka huu nakuletea mdogo wako. Your Highness Ghalibu Haji Manara Bugatti anasema kwamba uwe na baraka maisha yako yote inshallah. So huyo ni Haji Manara, Ghalibu Haji Manara Bugatti. Anasema kwamba uwe na baraka maisha yako yote. Sasa Rubyna anasema ukijua kuposti, mkijua kuposti basi mjue na huduma, kwamba mjue na huduma. Anasema miaka miwili hata tu sura yako baba hakujui, mtoto hakujui. Anasema kwamba najivunia, sio rahisi miaka miwili bila kusheki, bila kutikisika. Anasema we keep moving forward. Happy Valentine Day. Happy Valentine Ghalibu, mwanangu peke yangu mimi. Allah kuepusha na husda na kila baya juu yako mwanangu. Duh. Huyu akaja akasema umenikwaza, amenikwaza ise, yuko busy na twiga wa unionio. Kwa sababu kwamba ukiona huyu dada anaongea jua kweli, maana sio mropokaji. Huyu akaja akasema shua kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba waambie baba sio jina la ukoo. Anasema akome kabisa, nilitaka ni comment nikajishtukia. Rubyna akaja akacheka kweli kweli, comment imemfurahisha. Kwa sababu kwamba hivi kuna mwanamke alikuwa anapewa misifa kama huyu au mizawadi, kwamba au mizawadi Zailisa, kuna cha kujifunza hapa. Wenzako akinyolewa zako tia maji nywele. Kwa sababu kwamba ndo maana hajazaa hadi leo Zailisa. Zailisa usisubutu kabisa kumbebea mimba yule baba. Zailisa hawezi kwamba Zailisa hawezi anasema kwamba maana anapenda attention, huyu dada anajiamini na ana uwezo wa kujihudumia. Zailisa aondoke pale arudi Mbagala, we kuweza. By the way hapa alikuwa ameandika kwamba Zailisa hawezi kupindua kwa Haji, maana anapenda attention. Huyu dada yeye anajiamini na anaweza kujihudumia. Kwa sababu kwamba jamani, mwacheni, mwache amposti, ni baba yake. Akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba kama hahudumii haipendezi. Kwa sababu kwamba ana huduma pia atoe. Hakuna namna. Anasema kwamba inabidi tu kukubaliana na matokeo tu, japo inaumiza sana. Kwa sababu kwamba baba jina, unapata wapi kujiita baba kwa mtoto usiyejua anakula nini? Alafu kila siku show off za kuzunguka dunia nzima, hovyo kabisa. Yakasa pia kwamba ila sasa hivi bwana, wamama tumezaa, wamama tunazaa, tunaleta wenyewe, tunalea wenyewe. Kwa wamama tunazaa na kulea wenyewe. Yakasa kwamba kabisa, alafu linakuja likenge limoja huko kuna lina post eti linajua gharama ya photoshoot. Kama linajua gharama ya photoshoot. Kwa sababu kwamba mtihani mkubwa ese, jitu zima liko busy kusherehekea siku ya wapendanao. Alijua mtoto wake anakula nini. Anasema yule twiga wa Tanga anajiona kapata leo leo kachachuka kuchamba watu kisa kitenge cha Kigoma. Au akasema pia kwamba kwani picha katoa wapi jamani? Huyu akaja akasema sasa screenshot itakuwa labda ameshiriki Instagram. Kwa sababu kwamba kuna mbwa anasubiri aposti mwanangu ni mnyoshe. Kwa sababu kwamba silipendi li mwanaume ambalo halihudumii mtoto.
Hata kama umegombana na mama mtu, kwa nini usihudumie mtoto wako hata kidogo unachobarikiwa nacho? Alafu nina mtoto anaitwa fulani. Nyo. Huyu akaja akasema pia kwamba unifikii mimi aisee. Kwa sababu kwamba dawa sio kuhudumia. Kwa nini wote msikae pamoja na kulea mtoto wenu? Viumbe ninyi Bwana Mungu tuwasamehe. Kwa sababu kwamba kwani hizo picha katoa wapi? Akasema kwamba siamini, itakuwa maokota tu labda. Huyu akasema pia kwamba ndio mai wangu aliniblock kisa kumwambia ukweli. Yaani baba anazeeka vibaya yule. Huyu akasema pia kwamba mpaka bubu kaongea mjini, kwamba kaongea jamani, zungu badilika. Kwa sababu kwamba kumbe ahudumie mtoto yuko busy anatwiga. Huyu akasema kwamba ila wanaume bwana hapana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Haji Manara hatumii hata kwamba hatumi hata dara, si ndio? Yakaza kwamba kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba haya ndiyo mambo sasa, hakuna kukaa kimya. Kwa sababu kwamba ila huyo bwana mtoto amefanana mtoto anaka yakaza kwamba yani analea mtoto wa mwenzie wa kwake, no too bad. Ila mijanume mingine bwana misifa mingi bure kabisa. Yakasa pia kwamba kumeanza kuchangamka sasa. Mimi na jina ningebadilisha kabisa. Yakasa pia kwamba hatuhudumii kwanza, hatujafanana naye. Kwa sababu kwamba kumbe hatunzi. Kwa hiyo ka screenshot picha alafu ameposti, ila wa baba bwana. Kwa sababu kwamba sasa hivi sijui imekuwa fashion wanaume kutelekeza watoto. Mimi kwanza hata nikikutana naye njiani simkumbuki huyo mzazi mwenzangu. Yakasema kwamba baba sio jina la ubatizo. Sema kwamba huduma zero, kumposti ya nini? Nyo. Do, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.